Yes, bana, tunafahamu kuna story ambayo ina trend kwenye social media kuhusiana na afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ally kudai kutonunuliwa usafiri aina ya gari na waajiri wake ambao ni Simba Sports Club. Katika charts ambazo zimeonekana zikivuja ambazo hazijathibitishwa kama kweli ni za Ahmed, imeonekana kuna mtu analalamika juu ya makubaliano ambayo waliafikiana mwanzoni wakati wa kusaini mkataba, lakini makubaliano hayo hayajaweza kutimizwa na viongozi kwa ajili ya kuweza kumnunulia usafiri aina ya gari. Na ukitizama hizi ndo chats ambazo zimekuwa zikivujishwa kwa social media. Hakuna ambaye amethibitisha kwamba huyo aliyekuwa akichat hapo ni Ahmed Ally, lakini kama tunavyojua wananzengo kwa kushikia jambo bango, basi imekuwa ni moja kati ya story ambazo zina trend katika social media. Story hizi pia zikamfikia afisa habari wa klabu ya Young Africans, namzungumzia Haji Sunday Manara, ambaye yeye ameichukulia tofauti kidogo, kwani amekuja akapost gari fulani hivi ya zamani inaitwa Starlet, na kisha akaandika, tusikubali ndugu zangu mwenzetu wanyimwe ndinga hadi aite watu stupid, tuanze harambee kama ile ya uwanja, naanza mimi kutoa milioni 2. Haya sasa shime wananchi, weka ahadi yako hapo kumnunulia Samli kijiwe Starlet, ila shida itakuwa kwenye parking sasa. Okay, italala CCM. Kisha Haji Sunday Manara akamaliza hivyo, na baadaye hapo chini naona kuna watu wameanza comment kama Petimane wa kuache, yeye amesema tinted atamwekea yeye kwenye gari hiyo aliyoiposti Manara hapo juu aina ya Starlet. Ikamalizika hivyo, na ni mjadala ambao Manara ameposti zaidi ya posti moja ama mbili, akiendelea kuuongezea sukari ama chumvi mjadala huu ambao unaendelea katika social media. Mimi na wewe hatujui chochote ambacho kama kina ukweli kwenye mjadala huu. Naomba uniachie comment yako hapo chini. Unahisi yawezekana viongozi wa klabu ya soka ya Simba hawajatimiza matakwa ya Ahmed Ally kutokana na mkataba ambao wameweza kusaini, ama unahisi hizi ni propaganda tu kuelekea katika mchezo ambao Simba wanakwenda kucheza dhidi ya RS Berkane?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,